Mam Junior, ungetuambia some of the things you need tukuletee kama mama wa hii kijiji.
Aki asanteni.
Like women of the village.
Okay, so straight into the list. Number one, cow hooves ama bones za kutengeneza supu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Oh, hizo za supu hizo nataka kukuletea kama kilo 5.
Eh. Eh.
It's on me.
Oh wow. Malenge si ile malenge ya green hivi hivi.
Butternut.
Butternut.
Unasema butternut 5 on me.
Unanipata butternut? Butternut, pia inachangianga kwa wellness unajua.
5 on me. Yeah.
Breastfeeding deras ni poa 'cause niko free na
Mhm. Mm.
Oh,
nita feed mtoto wangu vizuri.
Mhm.
unapenda hizo? Sasa nataka niende nikubaia kama sita saba.
Napenda hizo pia.
Hii mwezi yote sitaki uteseke.
Mama Jacinta.
Everything that you need.
Stop, Mama Jacinta, please. Hmm? Yaani hakuna kitu kwa roho inakwambia stop, stop, stop. Hmm? Ni overexcitement ama ni nini? Unataka tu kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hmm? Mama Jacinta. Na si wewe ni wa kuongelelea malenge na butternut. Do you even know the difference? Hmm? Si juzi umetu si ati nasema, si ati na kuanika Mama Jacinta. Juzi ametuinvite kwake. In the expectation tunakunywa butternut soup. Ilikuwa malenge normal. Hajui difference, hata hizo dera hata deliver.
Ah.
Ni mimi si ati nakuanika Mama Jacinta, but we all know. We all know. Na usikubali hiyo hapo kwa vitu za soup, usikubali. Karibu uwe mzee the other day.
Sasa baba mzee zimeingililia wapi?
Haju. Mama Jacinta, nataka Mam Junior akuwe aware, Asikuwe na expectations ati sasa ni
Unajua kwanza sasa hivi vile niko delicate, Mama Jacinta, siwezi risk uende ulete what I did not ask for ama what is not healthy. Na si kubaya, umefanya vizuri kunichanua.
Si kwa ubaya, ni kukufanya tu kuwa aware of these things.
I hope hujichukulia na ubaya, Mama Jacinta.
No.
Usichukulie kwa ubaya, hata hawezi chukulia kwa ubaya, ni yeye, she knows herself. Ni ka special, huyu. But usijali, us as other women, we will help you. We will include her, but because of course we want you to be healthy.
Yeah.
Wallahi sahi for the last time, nataka last chance.
Ehe, ulikuwa unatakaje na uharakishe, sina time, niambie.
Hivi ndivyo unasalimia hata mtu mwenye una claim unapenda? Kwani we kwani unanisalimia hivyo ni unakuja ukiwa umeweka mood already eh?
Haya sasa. Haya, niambie ulikuwa unatakaje?
Nimekaa hivi chini nikafikiria na nikaona it is best right now we take this relationship to another level. Hmm? Tuache kupanga ati tunapatana nje. Why can't we just move in? Nikuwe na kuona kila asubuhi. Eh?
Austin. Wewe ndio mtu umefanya harusi juzi. Harusi kubwa hii Garissa mzima kila mtu aliona aliatenda kakula pilau.
She's just my friend. Huyo ni mtu tumejuana tangu utotoni 2003. Eh? Hata tumefosiwa na wazazi kuoana. Let me tell you, she's just my friend.
Si mmezaa mpaka watoto wawili already?
Sasa nitakuexplainia aje? Au watoto wawili, yeye aliniambia I need a family. Eh? So nikaona why not? Why shouldn't I just, ni hivyo tu, hakuna ati mambo ingine.
Aya, Bibi yako sahi ako na mimba. Explain that. Si ako na mimba sahi as we are talking.
Sasa okay, what do you want me to explain? That rafiki yangu alikuja akaniuliza, "Hey, ni aje, I want a third born and I feel you're the best to sire with." Na
Si mnaishi nyumba moja?
niyo nyumba tunaishi kama brother and sister. Mi naingia tu kwa hiyo nyumba, nabisha, nasalimia buju buju buju, napanda upstairs and I go and sleep.
Jesus Christ. Okay, so how do you explain the properties mmebuy pamoja? Si mmeshinda mkibuy mashamba, magari?
A friend must support another friend.
Oh my God. So unanitakia nini?
So me, I want you to be my wife right now. Ndio nataka kuseek love. I want you to be my wife.
So hiyo uko nayo si love?
What? This is a brother and sister relationship. Huu ni rafiki tu. Sahi I want love, mtu mwenye nilijichagulia.
Okay, fanya hivi. Sitaki unikasirisha juu ushaanza kunikasirisha, sawa? Hakuna kitu ita happen between the two of us.
Jen,
Na usinitafute tena.
pia huyu hataki kuwa rafiki.
Mama Jacinta, hey, hizi itabidi umetaka.
Sitaki. Sitaki.
Umekuaje?
Niko poa.
Wewe ukaipoa. Hey, Mama Jacinta, acha staka. But because I have a very, very deep concern.
Oh my God.
Mama, hii hata sia, oh my God. Hey, Mama Jacinta, si tutoto twako tulikuja kwangu kukula. Oh my goodness. Kwanza ka last born. Kalikula. Ungefikiria kako na mkutano kwa tumbo. Kalikula Mama Jacinta, kalikula hadi nikashindwa.
Huyu mtoto kwani huwa hakuli kwao?
Sasa umetoka huko kote kuja kustaki watoto wadogo?
Imagine ni juu alikula kwangu. Mama Jacinta, is everything okay?
Everything is okay at home.
Wamedeworm? Hawajadeworm. Hawa watoto hawajadeworm hata. Hiyo hata inakaa for the last 2 years hawajadeworm and it's very dangerous, Mama Jacinta.
Watoto si unawapea tu chakula.
Hey, hapana, walikula. Nikikwambia walikula, amini walikula. Ungefikiria "Ai, karibu nimalize stock ya mwezi." Another question on that line. Shopping yako ya mwezi ya food inatokea pesa ngapi?
Around kitu 5K ama 10K hapo.
Na hiyo tu ni chakula peke yake, Mama Jacinta, ya watoto peke yake. You see? Now that's a problem. Hey, Mama Jacinta, you can do better. Kwanza hako kadogo, mi hata kalinishtua. Kalini wa I was shooked. Mama Jacinta, hata wewe pia they warm. Because you lead, they follow. You are their example. So I'm sure hata wewe huwa haudeworm, Mama Jacinta. Hey, chunga zinaweza tokea mahali hautaki. Anyway, I will leave now. Let me leave you to your hulabaloo. Acha niende, tutaongea, Mama Jacinta. Please, on that note, angalia hiyo maneno, angalia hiyo department. Aya.
Hi.
Karibu.
Hebu ngoja. Hii lip gloss ni ya nani?
Ah. Hii ni yangu. Wewe ulikuwa umenishtua, nilikuwa nadhani hata ni kitu ingine. Ingia. Iweke hapo, ni yangu.
Sasa hii lip gloss ni yako aje?
Si ni yangu.
Sasa unajipakanga lip gloss kwani?
Kwani vibaya kujipaka lip gloss surely?
Mimi sijai kuona ukijipaka lip gloss. Hii ni ya nani?
Nilikuwa napaka kutoka kitambo venye tulijuana nikaanza kupunguza.
Oh my goodness. So umeanza kubeba wasichana wengine kwa hii gari?
Oh my God, we are not doing this. Like, nianze kubeba wasichana wengine and I know very well niko in a relationship. Hao wasichana wengine hata they don't know what we have been through. When ndio tumegrow na wewe alafu nianze kubeba wasichana wengine, kwani naweza kuwa mjinga aje?
Austin, lip gloss unaweza kujipaka lini surely?
Najipakanga nikipika pilao.
Ndio pilau ifanye nini?
Ndio unajua, acha mimi nimeishi maisha yangu yote madhe akinipikia pilao. Ukitaka pilau itoke vizuri lazima ukuwe in the element. Eh? Una sometimes you hadi dera. Ndio pilau itoke vizuri.
Oh my God. So umeanza kunibeba ujinga, Austin. Umeanza kunibeba ujinga, si ndio?
Ati siku ilikuwa inaendelea tu vizuri, sasa hiyo na issues zenye umeanza. Una believe nakupenda? Eh? Na mbona hizi issues zinatoka wapi?
Eh, lakini lip gloss
Why can't you just believe me? Eh? Mimi niko hapa tena kuchezea feelings. Si niko na nani hapa? Who am I with right now? Niko na nani?
mimi.
Mbona nisiko nao watu wengine wenye unadhani niko nao? I'm here with you. I want to do life with you.
Sasa hii lip gloss basi ni ya nani?
Hii si ni yangu, si mimi nakwambia. Ah, ingia kwa gari twende. It's mine.
Okay, sawa. Come, sit down.
Thank you. Jet lag. Yeah. We have been busy with my rubani, my rubani, my pilot.
Hey. Aya. Your pilot?
I have just been gallivanting around the world.
Ah. Oh, we.
Yeah, we.
Sasa lakini hapo inawezaje kuwa we na rubani ndio pilot? Si huwa tu ni passenger, yani rubani na makanga wake.
Makanga wake ndani ya cockpit. Hiyo hamwezi elewa.
Oh yeah.
Isipokuwa ni haka ka emergency, singekuja.
Oh.
Just so you know, by the way, hizi ni za ndani. Tumetoka Barbados.
Haya.
Barbados, yes, Barbados.
Wacha.
Birthday ilikuwa ya Rihanna.
Oh.
Yes.
Yeah.
Na chini niwaambie. You know Rihanna ndo alicall pilot. My rubani, my rubani.
Eh.
Yes, we needed to get there ASAP.
Oh.
Yes.
Oh, that's amazing.
I know. Na hata acha nikwambie, venye hii weather inakaa, it was a bit rocky, lakini tulifika in time for the birthday.
Cha muhimu.
Cha muhimu.
Mulifika.
Tulifika salama.
Eh.
And let me tell you, it was so much fun.
Yeah.
Acha niwaambie. Unajua sikuwa najua Rihanna ananijua.
Aya.
Ananijua.
Oh.
Yes, aliniambia nimsainie autograph.
Eh. Aya. Na ukasaini.
Yes, acheni. Na nikasign na akaenda nayo, alipenda sana.
Hai. Wacha.
Tulichukua hadi tu selfies, lakini hizo nitawaonyesha na msiambie watu.
Oh.
Unajua wachawi ni wengi.
Msiambie watu, hizo ni za ndani. But I'll show you the pictures later.
Oh. Okay, hey, historia yote umetuambia lakini mi sioni kama ni za ukweli. Huoni kama anatupanga? To be very honest, sioni kani.
Haya. Ati to be very honest, my friends, mkisikiza hizi mambo na wivu, my dear, mtafikiria we live in your reality. We are not the same, my people. Na tacha niwaambie haka ni kamwisho, hata hazijatoka na wenyewe.
Oh.
Nyashinski, Octopizzo, Khaligraph, ile mandi wa Baddies Need Love.
Oh, buddies need love.
Si walikuwa Baddies Need Love. Walikuwa wana perform huko.
Hey.
Sisi ndo tuliwa connect hamski. Hey, it was so much, oh my God, it was so much fun.
Oh.
Sijui hata how we relate as friends na hamkuwa huko. But my rubani, my rubani, my rubani takes me places. Anyway, za leo.
Oh, wow.
Kai msichana, mbona unatuanikia mgongo hivi na hii weather?
Huh? Ati? Ni nini wewe?
Hauogopi baridi, my kadota? Gosh.
Kubaridi ya nini wewe kwanza unauliza kaa nani?
Oh, thank you for asking, my dear.
Yo.
So I have been married to a doctor for 5 years, a cardiologist to be specific. So by association through marriage, I am a doctor, a cardiologist.
Oh, hivyo ndo unajiambianga?
I know. Wewe umeolewa na daktari? Hapana. Hey, my dear. Unajua baridi huwa inaingilia kwa mgongo, my dear, na itafika kwa kifua. Na ikifika kwa kifua ki my daughter, utakuwa our specimen kwa lab.
Hey. Hey, hiyo sijui mlisomea wapi juu hiyo sijaisikia.
Hapana, ni school of medicine. Huwezi jua. Hey, Aki, please. So as an advice, as a doctor, ukifika kwa nyumba, kunywa mara moja, mara mbili, ipunguze baridi na tumaji twa ndimu.
Yeah. Oh. Okay, but mi naona mi backless dera whatever whatever, it's none of your business.
Okay, it is none of our business, lakini ukigonjeka, it will be my business. I will profit from your sickness.
Ai.
Freedom is coming tomorrow. Divorcees. Hii ni ya kuswear.
He, na wewe ndio nani?
I am representing wakili, mimi ndiye mke wake.
Ai, unaweza represent wakili?
Utajuaje? Are you a lawyer? No.
No.
Okay.
So, do you know that my wakili, his father, my father-in-law is a wakili?
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Yes.
Oh.
Oh.
And you know that the father of my father-in-law is a wakili?
Okay. Wow.
Yes. And do you know that the grandfather of the father of my father-in-law is a wakili? Yes.
Wow.
Yeye hata ndo alirepresent Tom Mboya.
Wow.
Yes.
Na sasa wewe ni wakili aje?
Oh, mimi ni wakili by marriage. Please don't insult my intelligence.
Ai, lakini huyu si ndio mwenye wakili wake alirepresent client fulani akapata life imprisonment?
Oh yeah, bado huyo client ako jela.
He's rotting in jail.
Haya, kwani wakili ndo alicommit crime?
Yeah.
Jesus Christ.
Yeye kwani ndio alikuwa criminal? Na hata acheni niwaambie,
Eh?
Mhm.
the cases that my wakili, who is my husband, handles, he wins 99.99% ya huyo criminal ndo alienda jela.
Mhm. Hmm.
Unajua why? Do you want me to inform you? Let me
Yes, please.
Yes.
educate you.
Yes, yes.
Yes.
Alienda jela kwa sababu hakulipa the legal fees.
Mhm.
Oh.
Ah.
Don't be surprised.
Hmm.
He.
Ah, okay.
Oh, lakini kama ni wewe, hata tumeona, wacha tuende tukasolve issues zetu kwa nyumba.
Eh, kwa nyumba.
Oh.
Eh, si ndio?
Yes. Yeah, that's okay.
Hakuna shida. I don't have a problem with that.
Eh, yeah.
Hata mkitaka mnaweza enda kwa chief amalize hii kesi.
Eh, eh.
But just so you know, kuna legal fees za consultation ambazo mtalipa.
Eh.
Legal fee tunalipa nani?
Ai, nani?
Mnanilipa? No, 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 no. Wakili, hapana, sisi kama generation of lawyers. So who is paying?
Hai.
Hata heri mngedivorce.
Ebu na usisahau kunizimia gari sawa? Na ushuke na funguo.
Haina pressure baby girl.
Nipatie smoky moja na usiniweke pilipili.
Bwana, nigonge mbili hapo tafadhali, nigonge mbili.
Nigonge mbili. So utakula pilipili? Eh, mweke pilipili.
Babe, nataka kuintroduce kwa mtu eh.
Eh.
Tulia, calm down.
Mtu mgani?
Ex wangu.
Babe, ndio ex wangu.
Au ndio ex wako?
Eh.
Girl, you're so pretty.
Thank you.
Thank
Naona wewe ndio uliamua kuinherit hizi mashida.
Eh, mashida gani?
Don't I have news for you?
Hebu niambie.
Unajua without even telling.
Eh.
Unaweza jua wewe ndio unalipa bills za nyumba yenu.
How can you tell?
Huyu mtu hata hawezi lipa token.
Kwani huyu ulikuwa unamjua?
Na si alikuingisha box na kawimbo ka Jason Derulo.
Hiyo nao ni kweli. I used to think I'm special acha nikwambie. Hebu tell me more. Hebu tell me more.
Ati oh, anapenda wasichana modest, wasichana wanavaa dera. Najua unaweza taka kuonyeshana thighs, usijifungie tafadhali.
Yeah. Ah ah. Usiniguze, usinipandishe mori.
Usijifungie, usijifungie.
Kaa hapo. Hebu tell me more.
Unadhani ni wangapi tuko na hizi Crocs Nairobi?
Eh.
Na hivyo ndivyo mtu hujipata amekanyanga kubwa kubwa ukiondokea tu hizi mashida. Mimi nakwambia ati oh, deals zitaivana.
Hizi mashida zote. Na nilijua tu. Hakuna wacha. Eh.
Hazivanange, hazitawahi ivana.
Hizo deals nimeshinda nikiambiwa tangu tuanze relationship, by the way.
Hazitawahi.
Wacha nikwambie.
Anyways, cheki Karis, ndakuja baadaye nini yangu Acha iko
Huo ni wivu ako nayo.
Wacha.
Huo ni wivu ako nayo.
hivi, shika kiyako.
Wacha niambiwe, lete yangu kwanza.
Sijui chauffeuring services nini nini, baby girl. You can drive your moti.
Na nilijua tu nitakukuta, nilijua tu nitakukuta.
Baadaye ama ndatuma na delivery.
Anyway, yeah.
Yako pilipili.
Tafadhali.
Eh.
Weke yako.
Mi hata usiniweke hizo masmoki, sina appetite.
Customer usiende.
Wewe na ujue kwenye utalala leo. Nonsense.
Gani watu wanataka kuanza?
Msichana. Yaani hata huwezi uliza mtu umekaa na yeye kando, unakula ama unaonja onja ama.
Ai, kwani ni chakula unataka?
So, mi sitaki chakula, lakini oh, surely what kind of a human being are you?
Na ni nini? Ai.
Yaani tumekaa na wewe hapa one hour. Hata huwezi niuliza utaonja, hata kama ni one chip. Unipe niume. Nisikie basi nikatae ama niseme no sitaki.
Ah, shinda hapo.
Nishinde hapa. Nishinde hapa. Na wewe unanona tu. Uoni wewe uoni umenona. Unajua roho yako itabust ukiona ni jokes.
Wewe ni mtu Sasa wewe ni mtu wa kuongelea watu wamenona?
Na pia usinianze sasa, pia usianze body shaming.
No, wewe ni mtu wa Wewe ni mtu wa kuongelea.
Usianze body shaming. Hapana, usianze body shaming. Wewe uoni umekula hizi vitu ngapi nikikuona hapa? Hauchoki, naona tu hey, leta. Oh, hey, leta. Hizi ni piece 12. Na ni spicy. Zingekuwa non spicy ungekuwa umekula ngapi? Take care of your health. Hit the gym, piga zoezi. What kind of a life are you living? Cholesterol umejaza kwa damu. Hata nikukata hivi tunatoa mafuta. Eh? Huwezi itisha maembe, huwezi itisha pineapple. Huwezi. Suishi healthy lifestyle. Kuku unakula 12 msichana surely.
Kama ni chakula unataka sungesema tu upewe.
Sitaki chakula, sitaki na usini body shame by the way. Mimi si mtu wa kukula kula tu. Piga gym pale huko ni free, hata wanalipisha 150. Uache hii mambo. Huwezi kuwa tu unanona vile unataka, it makes sense. Eh? Sana piga gym, acha stories wewe.
Mam Junior, usikuwa unateseka in silence. Sasa ona vile unaiona. Tumeamua sisi kama mama wa kijiji, sisi we are here for you. Anything you need, kukubebea mtoto, kukupikia pikia, at least hata you can have your own time, uende hata manicure, pedicure, usiwahi teseka na tuko hapa.
Oh, ladies. Aki ladies. God will bless you. Unajua mtoto ni sisi tumlee pamoja.
Sisi kama kijiji, huyu mtoto ni wetu sisi wote.
Sisi kama wamama.
Usiwahi teseka.
Mama Jacinta, slow down. Sisi ni kina nani? We. Meanza kuongea Kifaransa. Mama Jacinta, lini ndo sasa umekuwa spokeswoman, chair lady, achalugo. Sasa wewe ndio we. Ati sasa we offer help.
Na si tunakuja kusaidia Mama Junior, at least hata Mama Junior can take a walk.
Mama Jacinta. Ni sawa. Sasa we, you, yani wewe na mimi. Na Mama Jacinta, si wewe ndio ka Jacinta huku nje kanaka nika hakako healthy. Na sasa unataka sasa kuharibia Mama Junior. Mama just slow down. Slow down.
Lakini ladies, unajua nimenotice ni kama mnakuanga na kabeef. Mnarushiana tu stress, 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 stress. You know, I need some good energy.
Ukweli Mama Junior, lakini hatuna beef. Mi kwanza napendanga goat. Now, mimi hiyo bad energy, I totally agree. Ni ukweli hata na feel ni huyu, ni huyu, ni Mama Jacinta. So Mama Jacinta, unaweza tu enda nisaidie Mama Junior.
Ni sawa tu, lakini Mama Junior, just know I'm one call away. Sawa?
One call away where?
Ukinihitaji, just
Leave us.
Usijali Mama Junior, you can go rest neza.
So ni Mama Jacinta hutaki a take part.
Ah, si ati sitaki ya take part, ni bad energy. Bad energy. Mm?
Mwenyewe si such bad energy.
Exactly.
Can I sleep uchukue hiyo shit?
Yes. Ama twende tulale.
Ah, ni mimi nalala.
Eh. Sawa.
Yeah, but mi napenda hii season ya mvua. Unaona venye kumeanza kukua green, greeneries and nini, I love it.
Right?
Ni nini?
My goodness.
What's going on?
Sikuweka food kwa fridge.
Hey.
Wa? Na unajua fridge yangu ni double door.
Oh.
Eh, na ni touch. Na iko na ka dispenser.
You don't say.
Yes, I say.
Oh, okay.
Okay, sawa, let me call you back. Eh. Ni mafundi.
Wanataka nini?
Eh, wanakata kuniongezea ukuta ndani ya nyumba.
Ukuta ndani ya nyumba kwa nini tena?
Eh, sikukwambia.
Eh.
Hey, nilibuy TV 120 inch.
Eh.
Eh, sasa hata naona itaangusha ukuta yangu KGL yenye my husband alinunua.
Eh.
Eh, na sitaki hizo hasara ndogo ndogo.
Oh. Oh.
Eh, heri mimi, heri mimi.
Eh, si heri wewe. Wa.
Yako ni how many inches?
21 TV.
21.
Eh.
Hey, my dear, heri utumie simu.
Oh.
Eh, ni kabaya.
Si kabaya sana. Umesikia kenye nimekwambia kweli?
Hebu kidogo. Okay, I have to call my caretaker. Eh, unajua I loaded my two washing machines na sasa lazima nimwambie angalie kama zishamaliza.
Oh. Eh. Eh. Mko na two washing machines?
Eh, tuko na two washing machines.
Aje?
Moja ya indoors, moja ya outdoors.
Eh.
Eh, we don't mix clothes.
Oh.
Moja ni ya white clothes, ingine ni ya others.
Okay. Oh, watu wanakuanga na mbili?
Kwani haya nakuanga na mbili.
Okay.
Kwani how do you wash your clothes? What is that? Mikono. Unatumianga mikono, my dear. Your hands.
Yeah.
Anyway. Hey, may God bless the work of your hands.
Yeah.
Eh, kwani which kind of friends do I have?
Mama Konso, Mama Konso, si nimeonekaniwa?
Ni nini? Nani amekuona?
Na si nilikwambia nitaonekaniwa?
Ehe.
He, mzee amebook vacation to Diani. 5 days.
Wacha? Eh?
Sasa sisi huko tu ni kwenda kubarizi na kupunga upepo wa bahari.
Ehe. Ehe.
Tulipatana Bongo Diani.
Diani.
Hata sijui mbona niko hapa. Unajua nafaa kuwa nikipack. Sitaki kuchelewa.
Hey. Mama Jacinta, finally unaona Diani.
Yes, finally. Hivi na macho.
Hmm? The Lord has done it finally.
Finally.
Hey, Mama Jacinta, congratulations.
Hey, man. Thank you.
Lakini niulize kidogo tu.
Eh.
I'm very happy for you. Lakini niulize, unajua nilisikia ati mzee akona deni daycare.
Ati deni daycare. Hey, hizo ni rumors, ni uongo.
Hey. Hey, si rumors. Nilienda kuconfirm.
Ulienda mpaka kuconfirm.
Nilienda. Udaku haitaki uzembe.
Eh. Yeah.
Nilienda na ni ukweli.
Eh.
Hey, Mama Jacinta, ka George kanaenda daycare na madeni. Na je, sasa mnataka kwenda vacation. Mnataka kwenda Diani na mko na madeni. Mama Dennis. Nyinyi sasa si mtakuwa baba na Mama Dennis.
Na si I thought you were happy for me.
By the way, I'm very happy. By the way, hata toka hii town kidogo.
Eh.
Lakini unataka kutoka hii town mwende vacation na madeni. It is not financially responsible.
Hey, hata sijui mbona nilikuja kuko.
Eh,
Sasa mtu akiwa na madeni asiende kujienjoy.
hawezi, asiende, asiende. Mama, hapana. Lakini please enda. Ujibambe. Na kwanza unaenda na kale kasimu kako kamkopo. Mama Jess, I'm very happy for you. Lakini tafadhali make sure pale WhatsApp unatuma tu picha na bikini na bahari. Mama, I'm very happy. Enda upack. Eh, go pack. Yeah?
Hata sijui nilikuja kumwambia juu ya nini. Hey, lakini haka nako tutakasupport hadi kakue kamchawi. Juu vile kanaendelea.
Yes bro, niambie.
Bro, unajua vizuri mbona nimekuita hapa.
Kwa nini?
Eh? Yaani unachukua gari yangu, unaenda unabeba wasichana and you know very well that I'm married. Eh?
But hiyo ilikuwa mara moja.
Msichana aache kitu hapa kwa gari, dem yangu akuje apate, nitakuwa na time ya kuexplain.
Ah, ah.
You know very well I'm married, alafu bro, kwani umenidisrespect kiasi gani?
I swear sitarudia tena.
Umenidisrespect, umeniweka wapi? Yeah?
Sitarudia tena.
Hata in fact unajua sio mimi unafaa kuapologize.
Pole.
It's not me.
Ah.
Apologize to her.
Eh, pole.
She's the one umekosea.
Pole.
Ni wewe umekosea.
Pole sana.
Eh?
Mi pole zangu zifike.
Na in fact, twende unipatie zile laptop zangu. Unipatie hizo laptop, unipatie simu yangu, unipatie anything nishai kupatia.
Juu ya gari.
Babe, sitaki unionekane nimejam hivi. Na feel tunafaa kuwa tuna very good time. Mi sipendi msee akikuja kwa life yetu anakaa ni kama anataka kuniharibu. Juu hizo ni nini? Msee anakuja anachukua gari anabeba wasichana.
Hey.
Imagine. Na anamweka mahali, imagine mahali unakaanga.
Mali mi ukaa passenger princess.
Babe, Tukikaa hapa hii kitu ita escalate. Sitaki uone nikijam. Please, just go back to the house. Acha niende nichukue laptop zangu, vitu zangu kwa huyu jamaa. Na maybe naweza fika late, maybe masaa 8 za usiku, ujue hiyo confrontation nini. Si ndio? Hata maybe naweza kuja asubuhi. Sawa. But don't worry. It's you that I want. It's you that I love. Every time I can't live without you. Yeah. So bye babe.
Bye.
So love you. Love you.
Pole. Pole.
Tony, nipatie laptop zangu.
No, siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Tony, nipatie laptop.
Twende tufanye hiyo kitu.
Hey, si utext hao madem zetu wachukue stage mazee.
Acha niwapigie tu sahi sahi.
Si wa call. Oh, text ndani. Aje ufala mama ndaona aje ufala ingia kwa gari.
Acha tu sawa sawa.
Aje.
Hello, Kate. Ambia Joy na Triza watokee. Alafu usisahau kubeba pia nani? Abel.
Kwani unakaa mbele na nataka ule dem thick akae hapa mazee. Type yangu ni thick, mimi napenda madem thick.
Sawa sawa. Sawa, ongeza pia Joan.
Praise the Lord, Sister Delilah. Nilikuwa
Sina, siko, staki, sijisikii, sioni, sijakula, sipumui. In fact, kwanza jua hii baridi hata siogi.
Hey, Sister Delilah, ama wewe ndio our sunshine na hii weather.
Ha?
Umewaka. Sister Delilah, calm down, calm down.
Hakuna mambo za kucalm down. Na by the way, ujue kama umekuja kuniuliza kuhusu huyo mchungaji, sijui oh, niliwaona sijui nini, your man is not my type.
Sister Delilah, ati your type. We all know you don't have a type. We all know. Wewe tu mtu yeyote ako na mfuto unaenda na yeye. Anyway, hata I leave it to you, sitaki, sioni, siwezi. Please.
How finally we have come to the end of this meeting, lakini kabla tuondoke, ningependa kuinvite bibi ya mchungaji atumalizie tu with a very very short prayer, kwa sababu meeting ilikuwa ishe 5 p.m. and it's currently 4:58 p.m. Bibi ya mchungaji, karibu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Natembea
natembea na wewe, pamoja na wewe.
pamoja na wewe.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaweza keti tukimaliza mkutano. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Before niombeshe, nilikuwa na kitu kidogo ambayo ningependa kusema. Sister Deborah, ni mabega inaacha nguo ama ni nguo inaacha mabega? Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sister Dorcas.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na ni kama haukuwa umesoma theme kwa WhatsApp group, unakuja mkutano ni kama unaenda Valentine's. Praise the Lord. Na hauna mtu.
Amen.
Na hakuna matumaini. Praise the Lord.
Amen.
Sister Delilah. Unajua haufai kuwa unashautia Mungu ukiimba. Now I understand.
Oh.
Praise the Lord.
Amen.
Mbona ulitoka praise and worship? Tunaweza shikana mikono tuombe. Hakuna sanitizer. Tuombe. Dear Lord. Ladies, how was Valentine's? Ilikuwaje?
Surely. Unabeba a whole bouquet kutoka kwako kuja kwa wenyewe kuringiana. Sio tabia tuliacha 2020.
Na sini zangu. Guys.
Ai, come on.
Hiyo ni wivu, ni wivu inaongea, si ndio?
Hapana, you can do better hata wewe.
Guys.
But anyway, hata Valentine's iko tu just a normal day.
I mean,
Hey.
Ikapita.
Yeah. Mapenzi si unapendana kila siku.
Woye, woye. Hiyo naye ni sauti ya wivu. Ebu semeni tena bila kusikia kulia.
Valentine's Day, it's a normal day. I mean, who doesn't know?
So you want to mean from morning till evening ilikuwa tu hivyo, iliisha tu hivyo. Woye, woye my girls. Nyi naye ni too special. Yani nothing happened. Nothing. Yani another year, nothing happened. Sasa hatukuwa involved tena hii February.
Woye, woye.
Anyway, si hatuoni big deal. Iko tu normal.
Si big deal kwa sababu haukuparticipate. See, I can see that. Woye. Anyway, maybe tu nilikuwa nataka kuwa inform my husband alishughulika. Unaona utu hadi ni too fresh. Woye, my girls. Woye.
Ai, kwani maua hata ni kitu ya maana.
Woye.
Hata itaharibika.
Hamna. Woye. Vitu za dunia. Unafurahia ukiwa duniani. My girls. My girls. Woye. Woye. Anyway, try again, try again next year. Labda itakuwa better. Woye. Woye.
Babe. Hi.
Ah, baby kama semaje?
Oh my God, it's been a long day.
How are you doing? Uko poa?
Hi, niko poa.
Karibu sana, karibu sana home man.
Hey, nimekumisa lakini nimechoka.
Tena nimekumisi mbaya.
Kai, mtoka kuniambia hakuna maji bado kwa apartment?
Eh? Hakuna maji kwa apartment wajua?
No, itabidi tutafute ingine tuhame, sio?
Itabidi mara. Hata alikuwa nafikiri unajua, nilikuwa nafikiri ni bro jo. Unajua bro kwa nakwambia kama kuniona.
Walai. Eh, basi ni nini niko kwa YouTube sasa.
Sister amesema acha kuja nitembelee ukoje lakini?
Eh, niko fiti.
So ni huku ama ni wapi?
Pia mimi niko fiti bwana. Hata nikande huyo. Ah, bro unasemaje? Ingia ingia karibu jo. Karibu mtaani huku ndio home manze.
Acha mambo.
Karibu karibu mtaani jo. Karibu karibu mtu wangu. Hapa bed pale jo. Leo kitanda pole pole.
Acha siwezi ingia bro.
Rada?
Siwezi ingia, ningekeja mademu wawili.
Eh?
Bro, unaosha vyombo kwako.
Bro kwani rada si niosha tu si ni vyombo tu bro.
Huyo akiwa ameweka miguu juu ya viti hapa akiwa ametuliza na ameshika hadi remote. Wewe unaosha vyombo na uoni kama una chizi.
Kwa sababu kunaosha vyombo bro.
Unaoshaje na ndio demu yako hapa amekaa?
Sasa kunaosha vyombo na demu yangu hapa amekaa.
Kwetu ushaona ufala kama hii. Mimi mwenyewe hata kitchen sijaingia. Wewe unaosha na mpaka unakamua. Hata ingekuwa naosha unakamua, yaani unaosha unakamua. Wewe unaangalia nani wewe?
Ai, si nikusaidia.
Wewe acha mambo kusaidiana nini? Bro, amua aende ama mimi niende basi.
Unajua sawa, unajua family first.
Bro, mimi nimetoka mbali na kwanza unakaa 12 floor.
Unajua family first jo.
Stairs kidogo zinitedisha hapa. Alafu nakuja nakupata unaosha vyombo.
Si kwa ubaya. Amesema?
Si ati nimesema ni hivyo ndo kutaenda.
Uko serious?
Sisi amesema.
So unataka kubreak hii bond yetu juu amesema?
Eh, acha nibakabonda hapa wewe.
Amesema a man is not supposed to wash.
Mzee anajua kwenye tumetoana. Ndio niambia ati tu break hii bond yetu.
Ai, najua wewe unajua tumetoana wapi wewe?
Unajua ni big bro wangu, sasa nitafanya nini?
You won't even fight for us, uko serious?
Ni big bro.
Unajua mimi nimejua huyu akinyonya kidole.
Ni big bro.
We.
So niende.
We, utafanyisha bro wangu kazi za
Please.
Sawa, fanya hivi, kujia
ujinga huku.
Tusikosane na family.
vitu zako na I sort of regret. Kujia vitu zako, hebu toka nipite.
Nani ata regret uende? Ndio ndo dem pekee Kanairo.
Toka nipite wewe.
Kaa hapa.
Basi ni kama.
Na unaosha vyombo, acha kuniangalia, toka hapa ama nikupige mbata.
Wacha nikama.
Bwana hata nikamu nikupige booster huko. Siende kwani ai.
Aishia manze, kwani rada yako ni gani?
Aya.
Aishia jo. Kwani rada ni gani si aende?
Buda.
Ama enda na usirudi. No, si umesema aende, acha aende na asirudi.
Yaani bro, yani na unamwacha anaenda.
Si umeniambia aende bro, si ameenda.
Wewe ungeniambia uko na project, ungeniambia kuna mama, kuna maziwa na nipanga.
Maziwa gani bro? Kwani
Bro, huyu hata si vyombo tu bro, hata keja unaosha bro.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi.
Pasi, Happy New Year.
Venye umevaa, there is nothing happy about this year.
Hai. Anyway, pastor ko mchungaji, nataka kufanya confessions haraka haraka hata sina time. Hebu nitie.
Sister Delilah, is this a confession booth?
Eh? Kai, na si tumeambiwa tutafute pasi tufanye confessions.
Au uliambiwa umtafute kwake?
Sasa okay, ningemtoa wapi pengine basi?
Sister Delilah. Sister Delilah, sasa umeamua uvue ngozi ya kondoo. Ati umekuja confession. Oh, now. Now you want to pour your heart out, Sister Delilah.
Hapana, nataka tu kuanza the year right, nifanye confessions, pasi at least anipake pake pake tu mafuta. Ndo sasa mwaka yangu iendelee.
Aku moisturize.
Yes, ah, ume get it right.
Sister Delilah, what did I ever do to you that uko na hii audacity, Sister Delilah?
Si nitie.
Tena umevaa nguo ambayo inapungua, Sister Delilah. Alafu tena unanituma hata huogopi mafuta, Sister Delilah.
Na mchungaji si ni wako?
Ni wangu, exactly, ni wangu.
Nimwende.
Kwa hivyo hata hayuko.
Hiyo confession, hebu niambie.
Hey, hii confession ni serious. Hii nataka tu mchungaji. Kama si mchungaji sioni kama unaweza handle.
My mchungaji and me are one in spirit. Kwa hivyo kitu unamwambia nitajua automatic. Hebu confess.
Okay, so last year nilikuwa na struggle sana na marriage. Nilikuwa kwa like 4, 5, I think 6 marriages. Na hivyo ndo sitaki kuanzisha hii mwaka, nataka tu kubaki kwa one marriage till the year ends.
Zilikuwa zako Sister Delilah hizo marriages? Sister Delilah. Hukusema umeolewa, of course huwezi sema juu zilikuwa za wenyewe. Na sasa roho ya Jezebel imekuingia. Sasa ni yangu unataka kuingilia Sister Delilah, si ndio?
Na by the way, pasi unajua sitangu Sister Delilah.
Tukuite nani Jezebel? Jua wewe naye hatuwezi kuita Esther ama Deborah. Hatuwezi Sister Delilah, hizi tabia hapana Sister Delilah. Sister Delilah, hapana, hata huogopi mafuta. Toka Sister Delilah. Toka.
Sina,
Toka nisikulani Sister Delilah.
Ona
Sister Delilah. Dear God. Hey, she.
Hi.
Hi.
Welcome to my car.
Very ready for the drive.
That I bought with my own money. No partnerships by the way, collaboration. Uko ready?
Yeah.
We na usipumue pumue hivyo kwa hii gari utaniharibia AC. You know how ACs are very expensive. I'll have to, ikiharibika I'll have to import.
Really?
And I'm not ready for that. It's an expensive car.
Sawa.
Haya tuende.
Twende.
He. Ai, si nilikwambia usiku unanibangia buti ya gari. Hizi gari si kubang. Sa gari kama hii una swipe tu na inajifunga na kujifungua.
Oh. Kamguu tu.
Utaniharibia gari. Unajua venye hizi parts ni expensive.
Pole.
Most of them hata ziko Kenya. Kwani you thought I bought a cheap car? This is not a cheap car.
Okay.
Hebu ingia kwa gari tuende wewe.
Sawa, swipe.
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 I hope your place tunaenda kuna parking.
Unless ni confirm.
No, si unajua I just can't park my car anywhere. Lazima kukue parking na hiyo parking lazima ikue marked.
Oh.
Yeah.
Acha ni confirm.
Au kuko me confirm? You know I can't just park my car anywhere.
Oi, hapana.
This car is an expensive car.
I know.
You need to confirm.
Okay.
Ama to cancel tu hiyo.
Acha ni confirm.
You better.
Acha ni confirm.
You better. Sawa, confirm.
Smora you.
What are you one day? One day.
Wa. Wa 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 wa. Aki, kuna kitu na feel na need to open up to you.
Kitu gani?
Like, I hope hautani judge.
No, it's okay.
It's okay. Like, I really need to be vulnerable with you.
It's fine.
Like, cause it's a concern.
It's okay. Niambie tu. Ni sawa.
Hold my hands.
Ala.
Usini judge, sawa?
It's okay.
Okay, now nilikuwa nauliza, like time umevaa dress kama hii, nani huwa anakuzip?
Si ni mimi najifunganga tu zip. Kwani kuna any other way?
Wewe.
Eh.
Woye. Woye. Like you do that yourself.
Yeah, it's easy.
It's easy. For real.
Yeah.
Woye. Woye. Okay, sasa hii ni concern. Time uko na vitu kwa your top shelf. Nani ndo hukutolea?
Ai, si nasimamanga tu juu ya kiti and I pick them.
You.
Yeah, like me.
You. Like you yourself.
Eh.
Woye. Woye. Unajua mimi sasa siwezi relate cause my guy is tall. So like huwa ananitolea when I need things on yeah, from the top shelf.
Good for you.
Woye. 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 Na time unataka ku like okay, umeletewa maji, unataka kuweka kwa dispenser. Nani huwa anakusaidia?
Sasa kwani pia hiyo ni ngumu? Si ni kuinua tu na kuwekelea juu ya dispenser.
Like wewe unainua.
Eh, nainua alafu naiekelea.
Like you lift it yourself.
Yes, I lift it. Yes.
Wow, unajua woye, woye. Unajua time me I do lifting is only at the gym or time my man is lifting me. That's the only time. But you know what? I can lift you in prayers.
Yeah, it's okay. Thank you.
Woye, woye, woye. Anyway, mimi siwezi relate. I have a husband. Like siwezi relate kwa hizo mashida zako.
Good for you.
Good for me. I know. I have a husband. Wewe hauna for the last 2 years. Woye. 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 Sasa Mama Jacinta, I Hivi chini utachoka. Mama Jacinta, I have a concern. Na I'm really scared for your life.
Okay.
I heard what happened last night. Na mimi hata naona as a woman's woman, leave your marriage. Toka kwa hiyo ndoa. Si lazima. Mama Jacinta, kwa kina ndoa si lazima. Yangu sitatoka. Lakini Mama Jacinta, toka. Watoto watatu you can manage. Ka Jacinta, ka George na ka Jane. You can manage. Mama Jacinta, toka. Sikupenda Mama Jacinta. Leave that marriage. Leave that man.
Sasa nikuulize, hii mambo yote hii moshene umekuja ukirukaruka hivi, nani alikwambia ni hivyo ndo iko?
Mama Jacinta, si nilisikia. Si we are neighbors.
Ulisikia nini?
Nilisikia vita. Na Mama Jacinta, leave that man. Si must, by the way. Marriage si must.
Kenye ilikuwa inaendelea jana usiku si vita. Si we were just doing role playing na mzee.
Mama Jacinta, na venye you look shy. Kumbe you know these things. Haya, ulikuwa daktari ama ulikuwa nurse?
Oh, nurse.
Nurse. Aukai. So zilikuwa vita lakini ni vita za kikungfu.
Na wacha nikwambie by the way. Unaona hii mdomo unashinda ukiparapara ukiona tu mtu ni kurukaruka. Siku moja utachapwa na hatutakusaidia.
Mama Jacinta, sio hivyo lakini ni venye huwa anapenda kuongea ukweli. Acha nikuulize Mama Jacinta. You know the other day nilisikia on my ceiling. Naamka kuomba 3:30 nasikia zzz, zzz, zzz. Ilikuwa wewe. Guy, hawaamini kinyozi anajinyoa.
Lakini mambo za nyumba za mwenyewe uache.
Sitaacha.
Uache.
Haya. Here.
Hi.
Hi.
Oh, ndo umekuja naye?
My plus one.
Niwapatie lift?
Eh.
Hey, lakini Eve, hebu kuja hapa wewe. Si nilikwambia sibebangi wanaume in my car that I bought with my own money. Watanimalizia taya.
Na see, he's my plus one.
No, you know how tires are expensive. I know me, I don't carry men in my car.
Eh.
Tires are very expensive. So, itabidi mwende mdiscuss, mjue kama ni wewe nabeba ama ni yeye.
Serious?
Yes. You see this car that I bought with my own money? Napeanga tu lift mtu mmoja. Haizi beba kila mtu. Kwa sababu sasa hapa nyuma nimededicate for the laptop, hiyo side ingine ni side ya shopping bag. So itabidi mfanye rock paper scissors mdecide nani anabebwa. Mtanimalizia mafuta nikibeba nyinyi wote. And fuel is expensive. Mkidecide mtaniambia. Hi. Of course I'm coming. Oh, you want to send me cab money? Oh, no, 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 no. Nowadays I receive fuel money. Ay, kwani I didn't tell you I bought a car with my own money? Oh, my bad. Oh my God. Okay, let me come tell you about it. Sawa.
You have a cool mom, babe.
What? I told you.
It's spread yote.
Poa. Must be nice.
Hi. Naanda tu meza mbele ya adui. Na nimesikia umesema I am a cool mom. Of course, but whose mom?
She's not your daughter?
Who? Sister Delilah. Sasa unaenda kudanganyana ati I am your mother. Najua, okay. Najua nilisema unaweza niita mom kanisa lakini si wako. Eh? Si wako Sister Delilah. Aha. Umeniletea sasa Sister Jezebel in person, In the flesh.
Wait, unajua umeniita Jezebel mara mbili, please. Mi si Jezebel.
Unaitwa nani?
My name is Chris.
Chris Jezebel. Sister Delilah.
Yes.
Ati sasa leo mmevaa backless, nasikia mkiziita backless. Nguo inaacha mwili kwa mgongo. Ulikuwa unafikiria mtumishi yako?
Ah,
Hayuko, hayuko. By the way, acha nikwambie, mtumishi ako tu na macho, yani he has eyes only for me. Na tena macho yake imefunikwa na Roho Mtakatifu. Haezi waona. Just so you know. Sister Delilah, na leo usijiaibishe mbele ya Jezebel.
Yeah.
Sawa? Mnaweza kula na msitumie sukari yangu, mkunywe hivyo ndifia. Haya, mnaweza anza. Sister Delilah. Manners, manners. Hebu Jezebel tuombeshe.
Nimekwambia siitwi Jezebel.
Jezebel, tuombeshe, tupeleke kwa Mungu.
Let us pray.
Roho amekataa, roho amekataa. Acha niombe. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jezebel, praise the Lord. Be in spirit. Acheni tuombe. Dear Lord. Ah, itafika mbio, itafika mbio. I know. Goodness.
Baby girl rada, unasemaje? Nifika hata nimekupata hata kama ulikuwa unatoka.
Nipe nimepata hata hapa, nilikuwa nataka kitu jo, nilikuwa nataka kuuliza. Jo.
Oh, and by the way, I don't think umemeet best yangu, si ndio? Say hi to my friend.
Sijammeet jo. Sijammeet. Unasemaje?
Oh, this is my man. Yeah.
Really?
Nice to meet you. Ngori na wachikitu nika team. Hapo ndio unateseka. Acha nikwambie tu kweli. Kama ni boyfriend yako alikuingiza kwa hiyo team, dump them. Dump huo chali yako, achana naye. Kwani akuingiza kwa hiyo stress baby? Sijui kama unanipata. Unajua this mimi niko kwa? Unacheki sisi tunajua male tuko.
Ebu ngoja kidogo.
Hapa ndio malengori iko jo.
Ngori. But si boyfriend, ni husband. I am married. Na by the way, hata si team iko na shida sana. Hebu soma Emirates Fly Better.
Fly better.
My husband is a pilot. Ni rubani, hata mnaweza niita Mrs. Rubani. Na huyu niulize tu, okay, just as a concern. Closest umekaribia ndege ni Aviator, Aviator, si ndio? Wee! He, na tunajua my rubani, my rubani, my pilot. Alinipeleka huko, nikaona stadium, nikapenda.
Oh. Hey.
Huyo amepeleka wapi?
Hey.
Bedroom. Haya, all right. My rubani, please, for clarity, ni my husband.
Oh. Oh, just a minute.
Okay.
Ulikuwa unataka nini sasa?
Nilikuwa nataka kuomba gari lakini sasa nimeona kama mnaingia shughuli. Sijui kama piga tu kafea, piga tu kafea ni ingie hiyo kibarua jo, niangalie vile nitafanya najifanya.
Lakini si nilikukataza kuniibisha. Sasa mbona umekuja kuniibisha mbele ya beshte yangu?
Kuna watu watiaji lakini sikupenda kwangu jo.
Watiaji ni nini?
Mtumie tu hiyo fare cha tu.
Sawa, hebu enda, ndakutumia.
Akina jamaa niongoje utanitumia. Shukrani jo.
Ndakutumia eh.
Akaambia mtu wako jo ache romba jo. Kwani mtu anakuwa personal kwa nini?
Wewe enda.
Guy. Huyo ndio mzee. Huyo ndo chaguo la moyo.
Yeah.
Tan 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 ta. Na huyo ndio nimesikia huyo ndio provider, lakini hata venye nimeona huyo hawezi provide. Hey my dear, hebu tuende. Leo hata nitakuspoil. You're going through a lot. Oh my goodness.
Teskuya. Amadialo. He, Mama Konso, ni nini? Unajificha kwa dhara? He? Ama ni juu mlipigwa dharali? Anyway, Mama Konso, kwani ni sisi tulikuchagulia hii team? Si ni wewe ulijichagulia? Ni nini mbaya unataka kuingia kwa mimea? He? Na nini huwa najiulizanga mbona unakuanga na roho chafu hivi? Kumbe ni timu ulichagua.
Mama Jacinta.
Hapana Mama Konso, join the greatest team in the world, Manchester United.
Mama Jacinta.
Eh.
Fernandes anakujua? Ah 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 ah. Maguire anakujua? Na Sesko na Casemiro. Brand ambassador, Man United, East Africa. Mama Jacinta. Yaani wewe sasa imekuwa vita. Mama Jacinta. Na tena wewe ni mtu wa kuongelea vikombe. Na wewe si vikombe zako, hata ukiweka uji tu hivi, kwanza ni za plastic, zinajikunja. Kwanza ngoja, kwanza mzee wako anajua you are here talking about other men. Adulterous woman.
Hey, Mama Konso, sasa mbona tumeanza kukua personal?
Ah, hapana, wewe ndio umeanza hii vita. Mimi hata nilikuwa nikupite by the way.
Eh. Ha, anyway, mi najua uzuri, mi najua sauti ya mtu anataka kulia. Teams ni wewe ulijichagulia, ungekuja Manchester United.
Hey. Mama Konso ni mbaya. Ni mbaya.
Nilijua.
Ni mbaya mama.
Usitoe, ni yako.
Mama Jacinta ni mbaya.
Ni ya kwako, ni yako.
Ni mbaya.
Aki, you can't imagine where I've been.
Where have you been?
Si nimetoka court.
Wacha.
I'm fighting for child support. Aki, having baby daddy is a lot of work. Tafadhali hata usitamani.
Really? Mi hata siwezi tamani. Si unajua I'm happily married. Eh? And now that you brought court up. You know my courtship with my husband inaendelea vizuri sana. But aki, your situation is triggering. Oh yeah.
Oh, but it wasn't about you, it was about me.
But hey, oh yeah.
Hey.
Oh yeah.
Kafa wewe.
Kafa mimi. It was tough.
Ebu just a minute, I make this call kidogo tu.
Okay.
Hello? Guy, ati user busy. Imagine hiki kimeni block.
Na nikio?
Siki baby daddy. Na kilikuwa kinafaa kuchukua watu hii weekend juu nataka kwenda vacation.
Hey, Wa?
Nani sasa ataka nao watoto?
Wa, wa, wa. Sasa utadu? Woye, woye. Unajua mimi hata siwezi relate. Sasa unajua my husband kitu tu anafikirianga za blocking ni block A, block B, block C. Hey, aki men can embarrass you even in separation. Hey, that is tough. Hata ameko block. Na ulikuwa ende vacation.
Sasa nitaendaje?
Wo, hautaenda. Hey, my dear, you're going through a lot. Or is a lot going through you? Hey, pick a side, pick a side.
Getting married kwa maboma zingine, it's a lot of work.
Ehe.
It's an extreme sport.
Really?
Hey, sasa huyu juu tumeseparate, ameenda kutuma wazee wa kijiji ati wakujie zile ng'ombe walileta kwetu.
Wacha.
Sasa hizo ni gani?
Si ni hiyo ng'ombe ulioa? Hmm? Acha akujie wenzake, acha akujie wenzake.
Eh.
Acha thank God.
Eh.
Thank God haukumpea kandama. Sasa ungefanya nini?
Yeah, true. Yeah, true.
Basi huko happily married. What can we say? We are happy. Sashi.
Hi.
Hi. So nilikuwa nauliza, there is a barbecue event that my friend is hosting.
Ah.
Unaweza tupeleka?
Oh, mnataka niwapeleke? Na gari yangu that I bought with my own money.
Mm.
Anyway, kwenda event si shida. Shida ni kuna parking.
Mhm.
Ample parking. So you know I bought a car with my own money. Parallel parking actually.
Mm.
Kunayo? Au kumeulizia? Ah, wewe. Enda kwanza ulizie ndo nije kanta enda.
Eh.
This girl. Ah, I didn't know owning a car was this convenient.
Yeah. It is.
You guys didn't tell me.
Eh.
I'm so happy. Wow.
Eh.
Amazing.
Ai, lakini shi. Ai, hata kama you got a car. Si unaturingia sana na hii gari yako.
Eh. Eh.
Eh, na hata haina sunroof.
Uh-huh.
Ingekuwa na sunroof najua ungekuwa unasimama hapo juu unaenda ukitushautia. Hii my car.
Haya.
Yeah.
Mpaka mtu wa Mitsubishi ako na opinions. Subaru. Ati sunroof. So gari yangu ina sunroof. How does that affect farming in Mesopotamia? Kuongea tu? I thought so. In fact, hata kulalia gari yangu tayari. You guys, you know I used to think I'm an indoors person.
Really?
Kumbe ni gari sijabuy. You know, after I bought this car with my own money,
Wow.
Yeah.
Mm.
hamwezi nipata Nairobi.
Eh.
Kila every county. So hata mkitaka kunitafuta lazima mbook appointment.
Mhm. Mm. Eh, na tuna schedule yako ya driving.
Yeah.
Wow.
Na pia hata mkinitafuta mnaweza nikosa.
Wow. Eh.
Naweza sema tu kila mtu buy their own car with their own money.
Wow, gari yake.
Haya, tutaongea.
Gee, oh, you got your own car.
Yeah. Ah.
Ilikuwa bank financing ama?
This car I bought with my own money, over 2 million cash.
Hey, congratulations.
No partnerships. Unaweza ingia tufanye test drive.
Eh.
Na harakisha ama nikuache. Excuse me?
Yes.
Unaweza funga hiyo dirisha? Siwezi drive gari kama dirisha iko chini na nimaliza fuel. You see ni volume. Oh my God. Mnataka ni drive na hii kelele yote, mnajua mimi siwezi ona mbele.
Gosh.
Punguza ama mtashuka?
Ah, acha tupunguze.
Mtapunguza?
Sawa.
Okay, I thought so. Nawe hebu funga hiyo belt singanya. Hi. Oh, can I call you back later? I'm about to start driving. Aye. You didn't know I bought a car with my own money? 2 million in cash. By the way, hakukuwa na partnerships ama collaboration, just my own money. Yeah. Si ungoje kwanza when I park then I'll call you.
Net yako ndio kuna ngori, jo, net yako ndio kuna ngori. Acha kuja kwa settings, jo, unafanya nini jo? Ah.
Eh, bestie, I was actually thinking of changing ETV stand because I don't like how it looks.
Cheza game.
Like I decorated and I hate this house anyway. Inakaa tu sijui aje. Oh my God. Ah, Jesus Christ. Nikuje tu decorate pamoja? Yeah, actually we get the colors that you want. Oh, and by the way, Tyler Perry ameshatoa Beauty in Black. Umewatch? Yes! What do you mean? Ara nataka coach sahi. Yeah. Ah. Okay, talk to you later. Bye.
Mtu wangu nakwambia ni mbaya. Ni mbaya.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, Tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.